Karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Florence Mavindi. Rais Dr. John Magufuli amewataka Watanzania kutunza miradi mbalimbali ya maendeleo kwani serikali inatumia gharama kubwa katika kutekeleza miradi hiyo. Rais Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo mkoani Simiyu akiwa kwenye ziara ya siku 3 mkoani humo na kusisitiza kuwa ni wajibu wa kila mtu kulinda miradi kwa manufaa ya taifa. Ripoti yake Zaujia Saleh inasomwa studio.
Siku ya kwanza ya ziara ya Rais John Magufuli mkoani Simiyu, akifungua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo miradi ya maji, barabara na hospitali, akifuatana na mawaziri wa sekta mbalimbali. Akiweka jiwe la msingi eneo la ujenzi wa mradi wa maji Lamadi mkoani Simiyu, Rais Magufuli akawataka wananchi kuulinda mradi huo.
Baada ya mradi huu kukamilika, unabaki mikononi mwetu. Tuna wajibu wa kuutunza. Miradi yetu saa nyingine huwa inaharibika, labda kanati tu kametoka, hakuna mtu wa kwenda kukalipea. Ninawaomba Wanabusega, mtambue kwamba huu mradi upo, tutauendeleza kuupeleka kwenye vijiji vingine, lakini mkiuharibu hatutawaletea tena mradi mwingine. Maneno kama haya hampendi kuyasikia, lakini mimi nayasema. Mlinichagua niseme ukweli.
Rais Magufuli pia ameonyeshwa kukerwa na suala la uvuvi haramu na kusema suala hili lina madhara makubwa kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Madhara ya kumaliza samaki tumeyafanya sisi wenyewe. Mimi nimekuwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi. Nilipokuwa waziri wa mifugo na uvuvi, nilichoma nyavu. Nilichoma kwa makusudi mazima kwamba tubakize rasilimali ya samaki isije ikawa samaki wa maonyesho. Itafika namna miaka inayokuja hatutaona samaki kabisa.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina akatilia mkazo suala hilo.
Thamani ya rasilimali hizi tulizo nazo ziwanufaishe Watanzania. Tukivuna vya kutosha kutoka kwenye uvuvi, tutajenga mabomba mengi, tutalipa hata madeni yale tunayokopa, tukihakikisha rasilimali zetu hizi tunazitumia vizuri.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu akaeleza namna wizara yake ilivyojipanga kutekeleza miradi ya ujenzi wa vituo vya afya, kauli ambayo ikamfanya Rais Magufuli kuitaka wizara hiyo kukamilisha miradi hiyo kwa wakati.
Mimi na watendaji wangu wa Wizara ya Afya tutahakikisha ndani ya miezi 6 tunakamilisha majengo ambayo yanatakiwa kuwekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu.
Waziri ameshaahidi kwamba ndani ya miezi 6, si ndio? Ndani ya miezi 6 kila kitu kitakuwa kimemalizika. Kama ni majengo matano, kama ni sita, kama ni mangapi, vyote vitakuwa vimemalizika. Amejiweka kwenye mtego wangu.
Akiwa mkoani Simiyu, Rais Magufuli ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa maji Lamadi, amezindua jengo la wagonjwa wa nje katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu, amezindua barabara ya Lamadi hadi Bariadi na kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa barabara ya lami Bariadi hadi Maswa na kuiomba Benki ya Dunia kuendelea kuifadhili Tanzania ili kuendeleza miradi ya miundombinu. Ghania Jumbe, TBC.
Na tungali bado tukisalia mkoani Simiyu kuangazia ziara ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mwandishi wetu Pasco Michael anatujuza kuwa Rais Dr. Magufuli ameagiza wakala wa majengo nchini TBA kufanya kazi usiku na mchana katika ujenzi wa majengo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu ili wananchi waweze kupata huduma za matibabu haraka. Rais Magufuli ametoa agizo hilo wakati wa ufunguzi wa jengo la wagonjwa wa nje katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu. Tupate ripoti kamili.
Ziara ya Rais John Magufuli mkoani Simiyu inaanzia wilayani Busega kwa kuweka jiwe la msingi katika mradi wa maji wa Lamadi unaotekelezwa na serikali kupitia mkopo wenye masharti nafuu kutoka Shirika la Maendeleo la Ufaransa na Benki ya Uwekezaji ya Ulaya. Baada ya kuweka jiwe la msingi, anaishukuru Ufaransa na kisha kuzungumza na wananchi na kuvihakikishia vijiji vyote vitakavyopitiwa na mradi huo kupata huduma ya maji.
Mahitaji ya maji ya hapa Bariadi na vijiji vilivyo jirani kilomita 30 kila upande ni lita milioni 1.8.
Kwa hiyo ni maji mengi zaidi yatakayokuwa yanatoka kwa siku kuliko mahitaji.
Akiwa mjini Bariadi, Rais Magufuli anafungua jengo la wagonjwa wa nje la hospitali ya mkoa wa Simiyu na kuagiza wakala wa majengo nchini TBA kufanya kazi usiku na mchana kukamilisha kazi hiyo.
Naifungua na nikuagize waziri na watendaji wangu na TBA ambao mnafanya kazi, anzeni kupima majengo mengine yote yaliyobaki, muanze leo. Muanze leo kuyapima yote yaliyobaki. Kama yako majengo matano, anzeni kuyapima.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka na waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu wakamshukuru Rais Magufuli na kuahidi kusimamia ujenzi huo.
Mwaka wa fedha 2017 2018 mkoa wa Simiyu tumepokea bilioni 13 kwa ajili ya mtandao wa barabara za mji hizi ambazo nimezindua sehemu yake, lakini na barabara za vijijini.
Mimi na watendaji wangu wa Wizara ya Afya tutahakikisha ndani ya miezi 6 tunakamilisha majengo ambayo yanatakiwa kuwekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu.
Rais Magufuli pia ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Bariadi Maswa na kufungua barabara zilizojengwa na Benki ya Dunia. Kutoka mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Na kutoka mkoani Simiyu sasa turejee jijini Dar es Salaam ambapo naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Atashasta Nditiye ameipa wiki 2 mamlaka ya udhibiti na usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha mabasi yanayoanza safari kutoka katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani Ubungo jijini Dar es Salaam kuanza safari saa 11 alfajiri badala ya saa 12 asubuhi. Naibu Waziri Nditiye pia ameagiza safari za kati ya Dar es Salaam na Dodoma kuwa kwa saa 24 ili kuwezesha makao makuu ya nchi kufanya kazi wakati wote. Taarifa ya Levina Kateule inafafanua zaidi.
Basi yaendayo mikoani na nchi jirani Ubungo jijini Dar es Salaam alfajiri, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Atashasta Nditiye akikagua mabasi kabla ya kuanza kwa safari. Baada ya ukaguzi huo, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano akatoa agizo kwa wamiliki wa mabasi.
Nitoe maelekezo kwa SUMATRA. SUMATRA mjipange pamoja na jeshi la polisi, ndani ya wiki 2 magari ya kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa yote, magari ya kutoka Mwanza kwenda mikoa yote, magari ya kutoka Arusha, Mbeya na Dodoma yaanze safari zake saa 11 alfajiri.
Kisha naibu waziri Nditiye ziara yake ikamfikisha katika kituo cha daladala cha feri jijini Dar es Salaam na kuagiza matumizi ya tiketi za kielektroniki.
Tunao mpango kama serikali wa kuhakikisha kwamba hawa wapiga debe wanaondoka. Tukiwa na mfumo kama huu au mfumo mwingine wote ambao abiria watakata tiketi online, hawa watu wapiga debe wataondoka.
Nao baadhi ya wamiliki wa mabasi, makondakta pamoja na abiria wakawa na neno kwa serikali.
Maelekezo yake na yafanyia kazi mara moja, kwa kweli ni amri.
Kwa kweli hili tutalifanya mapema ili magari yakaguliwe jioni, wajipange tu askari. Kuna gari zinaingia saa 12, kuna gari zinaingia saa 1, kuna gari zinaingia saa 3.
Abiria anaweza akakupa 10,000, chenchi zikawa inasumbua, lakini ukiwa na kadi haina shida.
Naibu Waziri Nditiye alifika katika mitambo inayofuatilia mienendo ya mabasi ya makao makuu ya mamlaka ya udhibiti na usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA. Matumizi ya tiketi za elektroniki inatajwa kusaidia abiria na makondakta katika kumudu kazi zao, hasa katika kuondoa mlindikano wa watu na hata usalama wa mali zao. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la feri jijini Dar es Salaam, mimi ni Levina Kateule wa TBC.
Baadhi ya wanawake mkoani Rukwa wamesema kampeni ya kukabiliana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi mkoani humo inakabiliwa na changamoto ya baadhi ya wanaume kushindwa kupima afya zao ili kuanza kutumia dawa za kupunguza makali ya virusi. Wakizungumza na TBC wakati wa kampeni ya kitaifa ya upimaji wa virusi vya ukimwi na kuanza kutumia dawa mapema, wanawake hao wamesema baadhi Ya wanaume wanashindwa kupima afya zao kutokana na hofu. Nswima Ernest ana ripoti kamili.
Wanaume wanakuwa wagumu kupima kwa sababu ndio wanaosababisha zaidi sana pigo la kuambukizwa.
Wanaogopa kupimwa kwa sababu wenyewe ndio wanaoleta magonjwa nyumbani. Hivyo akigundulika kwamba nao inakuwa ni vita nyumbani.
Hao ni baadhi ya wanawake walioshiriki kampeni ya kitaifa mkoani Rukwa ya upimaji wa virusi vya ukimwi na kuanza matumizi ya ARV mapema uliofanyika kwenye kijiji cha Mtowisa kilichopo bonde la Ziwa Rukwa, wakielezea changamoto za vita dhidi ya maambukizo mapya. Wamesema wanaume wanatakiwa kufahamu nafasi yao katika kampeni hii kutokana na wajibu wao wa kutoa maamuzi sahihi wakati wa kushiriki tendo la ndoa kwa kuwa tayari na kupima kujua afya zao kwa ajili ya hatua ya matumizi ya dawa mapema, kauli inayoungwa mkono na baadhi ya wananchi na pia mkuu wa mkoa wa Rukwa Joakim Leonard Wangabo aliyezindua kampeni hiyo.
Mpango huu unajulikana kama test and treat, yani pima na kuanza huduma ya matibabu mara moja. Kampeni hii inakwenda na kauli mbiu ijulikanayo kama furaha yangu, pima, jitambue, ishi.
Sababu zinazowafanya wanaume wengi au takwimu ya upimaji wa ukimwi izidi sana kwa wanawake kuliko kwa wanaume. Cha kwanza kabisa ni kutokujiamini kwa wanaume. Wanaume wengi wamekuwa hawajiamini. Lakini vile vile kutokujiamini kwa huyu mwanaume kunaletwa na sababu zifuatazo. Kutokana labda na vitu ambavyo huwa anavifanya katika jamii vinapelekea kuona kwamba afya yake pengine ikawa ina mgogoro.
Imeelezwa kuwa idara ya afya mkoani Rukwa kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo katika mapambano dhidi ya ukimwi imeanzisha kampeni endelevu ya uhamasishaji wa upimaji na hasa kwa wanaume na matumizi mapema ya dawa katika halmashauri zote nne za Kalambo, Nkasi, Manispaa na Sumbawanga za mkoa huo. Nswima Ernest, TBC, Sumbawanga.
Na naibu gavana wa Benki Kuu nchini Yamungu Kayandabila amesema Benki ya Kilimo nchini imepata kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wakulima ili kuboresha sekta ya kilimo nchini. Naibu Gavana Kayandabila amezungumza hayo bungeni jijini Dodoma wakati wa semina kwa bunge juu ya majukumu ya Benki Kuu Tanzania likiwemo suala la utekelezaji wa sera ya fedha. Fatma Matulanga anaripoti kamili.
Benki Kuu ya Tanzania BOT na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa jijini Dodoma. BOT inafafanua jukumu lake la usimamizi wa taasisi za fedha pamoja na sera ya fedha. Maswali mbalimbali yakajitokeza kutoka kwa wabunge likiwemo la mbunge wa Mufindi Kaskazini Mahmoud Mgimwa kuhusiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini kuwawezesha wakulima kifedha ili waweze kuongeza uzalishaji na kupanua soko la bidhaa za kilimo.
Kama bunge tulipitisha uanzishaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa madhumuni kwamba itaenda kusaidia wakulima na kwa mtaji wa bilioni 60. Matokeo yake sasa hivi wana mtaji wa bilioni 282. Hakuna hela yoyote ambayo inakwenda kule kwa wakulima. Mnachukua hatua gani?
Naibu Gavana wa Benki Kuu nchini Yamungu Kayandabila akatoa ufafanuzi juu ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo.
Kuna mkopo ambao tumepata kwenye benki AFDB, Benki ya Maendeleo ya Afrika. Ule mkopo sio kwamba wote tumeshapata wote, unakuja kidogo kidogo. Lakini sasa hivi tumeshapata nusu, na sasa hivi wana hela tu nzuri kama karibia bilioni 100 na kitu, lakini wameanza sasa kukopesha. Hapa sina figures, lakini tayari na unakumbuka kuna maelekezo tuliambiwa na Mheshimiwa Rais kwamba jamani, hii benki sasa imeanzishwa ikopeshe. Sitaki kuona hivyo.
Naibu Gavana Kayandabila pia amewahamasisha wabunge kuzungumza na wananchi wao juu ya kuchangamkia fursa za mikopo ya wajasiriamali wadogo na wakati, kwa kuwa tayari fedha zilizotengwa kwa ajili ya mikopo hiyo zipo.
Na BOT mmejipangaje kusaidia hizi SMEs ambazo zinatengeneza ajira kwa Watanzania walio wengi?
Mwaeleze watu ambao wananchi wenu ambako huko kwenye majimbo kwamba jamani, kuna mifuko hii mnaomba muitumie.
Amesema Benki Kuu inaendelea kuhakikisha uwepo wa ujazi wa fedha na mikopo kwa sekta binafsi unaoendana na malengo ya serikali ya kukuza uchumi bila kuongeza mfumuko wa bei. Fatma Matulanga, TBC, Bungeni Dodoma.
Mtazamaji wa TBC1, na ripoti hiyo basi ndio inatufikisha tamati ya taarifa ya habari katika kipindi cha Jambo Tanzania. Nikusihi tu usiondoke, punde utakuwa na Edward Kondela kuendelea na kipindi hiki.